Jina naitwa Hosea Justini Simogope. Katika siku ya leo nilikuwa napenda kuelezea vitu viwili ambavyo ni vitu muhimu sana. Nilikuwa napenda kuelezea tunasema kufikiri vizuri na kufikiri vibaya. Kwanza kabisa ningependa kuelezea msemo mmoja ambao unasema kwamba msemo ulikuwa postulated na mtaalamu mmoja wa kitabu cha The Seven Habits of Highly Effective People ambaye anaitwa Bwana Stephen Covey. Yeye aliwahi kusema kwamba sow a thought, reap an action. Sow an action, reap a habit. Sow a habit, reap a character. Sow a character, reap a destiny. Kwa utaweza kuona kwamba katika maisha yetu tunaanza na thought. Thought ndio kila kitu, mawazo yetu ndio kila kitu katika maisha yetu. Kwa hiyo katika kufikiri vizuri, kwanza istilahi hii ilianza kutumiwa mwaka 1952 na mtaalamu mmoja ambaye anaitwa Norman Vincent Peale pale alipoandika kitabu chake ambacho kinaitwa The Power of Positive Thinking, ndipo aliweza kupostulate msemo huu au istilahi hii ya kufikiri vizuri. Lakini katika maisha yetu ya kila siku, ningependa kuanza na hii mada ya kufikiri vibaya. Katika maisha yetu ya kila siku, watu wengi tunakuwa tunafikiri vibaya. Ndio maana hauwezi kukuta kitabu ambacho kimeandikwa jinsi ya kufikiri vibaya, kwa sababu wengi tunafikiri vibaya. Ndio maana huwezi ukaandika kitabu ambacho kinaelezea jinsi ya kufikiri vibaya. Kwa hiyo kufikiri vibaya kupoje? Kwa sababu kujua tu kufikiri vibaya sio tatizo, lakini wengi wetu hatujui kwamba kufikiri vibaya huko kupoje, tunaendelea tu kuishi. Naweza nikasema kwamba kufikiri vibaya ni kufuatana na vitu vifuatavyo au kuwa na mawazo yafuatayo. Kufikiri vibaya inaweza ikawa kukata tamaa, kuwa na mawazo ya huzuni, kuwa na hofu nyingi, kuamini kwamba kujutia kwingi, utakuta mtu anasema ningejua, nyingi zinakuwepo, kuwa na hamu ya kulipiza visasi vingi, kutokuwa na mipango ya baadaye, mtu anaishi tu. Lakini vile vile mtu anakuwa na anafikiria kwamba ana mikosi, kwamba yeye kutofanikiwa kwake ni mikosi, ila sio kwamba factors zingine. Hiyo nayo ni mojawapo ya kufikiri vibaya. Lakini vile vile kuishiishi tu, yani mtu anakuwa anaishiishi tu, hana direction maalum, huko nako ni result ya kufikiri vibaya. Lakini vile vile hata katika kuzungumza, watu wanakuwa wanazungumza mambo ambayo sio ya kujenga, huko nako ni kufikiri vibaya. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wengi tunakuwa tunafikiri vibaya. Mfano mzuri naweza nikasema kitu ambacho kingine ambacho kinawasumbua watu katika kufikiri vibaya ni kwamba wengi hatujui kwamba kufikiri vibaya huko tunakuimplement vipi, tunakuendeshaje, lakini kupo katika maisha yetu ya kila siku. Utakuta kwamba katika salamu tu za kawaida ukimsalimia mtu atakwambia kwamba, ukamsalimia tu bwana, habari za saizi, mwingine anakuambia ah, kawaida tu, au maisha vipi, unaonaje? Ah, hivyo hivyo tu. Yani tayari mtu anavyokuambia hivyo hivyo, manake hivyo hivyo, manake yeye haelewi, anaishiishi tu. Tayari hiyo nayo ni sign mojawapo ambayo inakuonyesha huyu mtu bado anafikiri vibaya. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikatufanya sisi tu tunafikiri vibaya, inategemea kwamba mazingira ambayo tumeishi au mazingira ambayo au malezi ambayo tumeishi toka tumekuwa wadogo, tulilelewaje? Wengi tunapokuwa tunalelewa au malezi yetu na mazingira yetu yanatufanya tuamini kwamba sisi hatuwezi kufikia vitu vikubwa, na ndio maana utakuta kwamba most of the people kwamba kadri wanavyokuwa wanakuwa wa Afrika utakuta kwamba wakitaka kuachieve kitu kikubwa wanakuwa wana sita sita au wanakatishwa tamaa. Lakini kukatishwa tamaa huko huenda kumekuwa rooted na maisha yalivyokuwa wadogo, kwamba walikuwa wanaaminishwa kwamba wewe huwezi ukafikia kitu kikubwa kama hiyo. Nayo ni modi ambayo inatufanya sisi tuendelee kufikiri vibaya. Kwa hiyo katika maisha yetu unaweza kuona kwamba kuna marafiki, kuna watu mbalimbali ambao tunaishi nao, mazingira ambayo yanatuzunguka, vitu ambavyo tunavifanya vingi vipo katika modi gani, nitakuwa tuchunguze kuanzia sasa hivi. Na kitu kingine kwamba ambacho kitatusaidia sisi tuelewe kwamba kweli huwa tunafikiri vibaya, tujaribu ku note au tujaribu Ujaribu tu kufanya practice, umchukue mtu umwambie akurekodi siku hiyo maneno yako ambayo utayaongea, utakuta kwamba vitu vingi, yani 3 ya 10 utakuwa umeongea mambo ambayo ni mazuri, lakini 7 ya 10 utakuta kwamba yote uliyoongea ni mambo mabaya. Kwa hiyo kama watu wengi wanafikiri vibaya, manake duniani kote watu wengi wana mawazo mabaya. Lakini vile vile kama watu wengi wana mawazo mabaya, basi watu wengi duniani wana roho mbaya, kwa sababu kufikiri vibaya vile vile ni result ya maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo tujitahidi kutengeneza modi ya kufikiri vizuri, tuondokane na modi ya kufikiri vibaya, kwa sababu kufikiri vibaya siku zote hakutatuletea maendeleo. Lakini ningependa kuelezea vile vile istilahi ya pili ambayo tunasema kwamba kufikiri vizuri. Kufikiri vizuri tunasema ni kitu gani? Kufikiri vizuri kutokana na wataalamu mbalimbali ambao wamejaribu kuelezea, wanasema kwamba kuna katika maisha kuna mifumo miwili ya kufikiri, kufikiri vizuri na kufikiri vibaya. Lakini kufikiri vizuri ndio mfumo mzuri wa maisha. Kufikiri vizuri tunasema kwamba ni kuzijaza fikra zetu na mawazo ya matumaini, mawazo ya mafanikio, mawazo ya kutokata tamaa, mawazo ya kuendeleza juhudi zetu za kila siku, mawazo ya kuweka mipango mbalimbali ambayo itatusaidia sisi, mawazo ya kuweka malengo yetu na kuamini kwamba tutaweza kuyafikia, mawazo ya kuwa na furaha ya kweli na mawazo ya kuwa na utulivu wa ndani. Hayo yote ndiyo yanatufanya fikra, tukiwa na fikra za hivyo itatusaidia sisi kuwa na kufikiri vizuri kila siku katika maisha yetu. Sasa wengi wetu tunakuwa kutokana na mazingira ambayo tunaishi, tunakuwa tunayumbishwa au tunakuwa tunashindwa kuweka msisitizo kwamba tunashindwa kufikiria kila siku, tunashindwa kuumiza brain zetu ili tuweze kupata malengo makubwa. Filosofa mmoja ambaye ni muhimu sana anaitwa Socrates aliwahi kusema, "I cannot teach anybody anything, I can only make them think." Kwamba tujitahidi kuweza kutumia kitu kipawa hichi ambacho ni kikubwa, ambacho ndicho kinachofanya sisi tuweze kuishi katika dunia hii. Maana tusipokuwa watu wa kuthink, tutashindwa kuelewa kesho yetu ipoje, tutashindwa kuelewa mipango yetu ipoje, tutashindwa kujua sasa hivi tunahitajika kufanya kitu gani. Tutakuwa sawasawa na viumbe wengine, tutakuwa sawasawa na wanyama ambao wenyewe hawana akili, lakini sisi kama tumepewa akili tunatakiwa tuwe watu wa kuthink. Lakini vile vile ukiwaangalia Waisraeli ni watu ambao wamekuwa watu tunawasifia sana, ambao tunasema ni watu ambao wana mafanikio makubwa sana. Lakini siku moja waziri mkuu wa Israeli aliuliza, kwa nini nchi yenu inaendelea sana? Akasema kwamba because we think different. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe jitahidi from now start to think different. Na kitu kingine usisahau kufocus on yourself. Tunasema kwamba when you start to depend on yourself you will start to be helped. Lakini anasema kwamba stop competing with others and start competing with yourself. Anza kuingia wewe kama wewe kwenye mawazo yako, kufikiria undani wako. Tunasema kwamba weka kikao wewe na wewe, yaani simama wewe mwenyewe, usianze kuangalia watu wengine, then watu wengine wataona effect kutokana na wewe mwenyewe unavyojitune. Au tunaweza tukasema kwamba prove yourself to yourself, not people. Onyesha kwamba you are different katika thinking. Kwa hiyo katika kipawa hicho tutaweza kugundua vitu vingi sana, na tutaweza tukitumia vizuri, kufikiri vizuri, tutaweza kupata mafanikio katika yale tunayoyataka, tutaweza kupata furaha ya kweli na tutaweza kutusaidia sisi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo sisi kama vijana tujitahidi sana kuweza kuiweka hii modi ya kuthink positive, kufikiria vizuri katika maisha yetu ya kila siku, ndipo tutaweza kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo kwa leo ningependa kuishia hapo. Thank you for watching and listening.